Ilikuwa ni usiku wa manane na kulikuwa kumetulia tulia usiku sana. Kampuni ya Shivery Pictures iko pamoja na sisi. Binti anaangaliwa, sijajua kama daktari huyu ama ni nani anayemtazama kwa sasa. Mbona kama anampapasa. Alikurupuka kutoka katika usingizi. Ha? Maana kumbe alikuwa anaota. Na binti mwenyewe alikuwa ni huyu. Alikuwa anawaza ni nani? Ni nani anayempapasa? Aweza kuwa mateso haya alishapita nayo, na ndio maana yanamtia wasiwasi kila wakati. Kazi inaitwa The Caregiver. Hapa ni New York mwaka 1989. Alisema mimi siwezi kurudi huko. Not this time. I won't. Huyo sio baba yangu. Huyo ni nguruwe. Yaweza kuwa yaliyomfika ni babake mzazi alikuwa anambaka. Hapa anaangalia gazeti na kuangalia nafasi za kazi. Basi ikashafika sehemu ambako kuna majukumu ambayo anaweza akayafanya. Je, una experience ya kusaidia watu kama hao wenye sanaa? Nilisha kumtunza bibi yangu miaka 3. Dasha, yeye ni mwanamke mzuri. Ni ugonjwa ndio umemfanya amekuwa hivi kwa sasa. Nikasema sometime ni kwamba anakuwa katika hali sio nzuri, sometime anakuwa yuko kawaida. Nyumba ni kubwa ambaye anaenda kuhudumia, na kuna mtumishi mwingine anaitwa Karen atampa maelekezo fulani hivi wakati anafika hapo, wakati anaenda kumwangalia bibi. Atamtunza bibi. Bibi yuko hapa katika makazi haya na atamtunza huyo. Ametoka katika zile nchi zinaitwa Soviet. Soviet ni Urusi bwana. Haya, anafika katika makazi yenyewe ndio haya kwa ajili ya kutoa huduma, na amekubali kufanya kazi kwa sababu amekuja katika mji huu kutafuta maisha. Haya, aliingia katika chumba hiki, nakutana na ramani kwamba hapo ni hallway, huku ni katika chumba cha Dasha na huku ni sehemu nyingine hivi. Hello Mrs. Bilo, mimi naitwa Emma, nimeajiriwa na mtoto wako kuja kukutunza. Mimi nitakuwa nesi wako mpya. Mama anaonekana kuto kuongea kitu, amekubali kulalishwa. Tasi nyingi sana katika mjengo huu, na mjengo ni mkubwa. Sasa sometime mjengo kama huo, alafu sasa mambo kama haya, unaweza ukahisi upo kaburini. Akiwa anaendelea kupanga panga vitu, alisikia kuna kitu kimegonga tena, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Leo Novemba 7, siku ya Jumanne. Basi anamtayarishia chai, nadhani itakuwa ni asubuhi. Alimwambia, my sweet Anna, umekuja kunitembelea Anna. Mimi ni nesi, wewe sio binti yangu. Binti yangu amekufa. Kazungumza maneno machache sana alafu kanyamaza. Alafu ni mtu wa kuangalia kitu kwa kugaze, yani ukishangaa, ukiangalia muda mrefu. Kuna mikwaruzo hapa. Alimuuliza, umepataje hizi alama Mrs. Blow? Tulia, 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 tulia. Mikwaruzo mitatu haipataje huyu bibi? Basi alimtoa kwenye beseni la kuoga. Bahati nzuri mgonjwa wake ana uwezo wa kutembea. Mjengo huu wako wawili tu. Nani kawasha mziki huo? Na yeye aliambiwa nyumba iko na mtu mmoja tu ambaye ni huyu mama, alafu na yeye anakuwa ni mtu wa pili. Sasa kuna nani humu? Anatamani kufungua ili kuweza kujua hicho kidubwana ni nini na kwa nini kilikuwa kinalia hivi. Gusa kitashi. Leo ni Novemba 7, inakatika Novemba 8. Siku ya tatu iko hapa, na leo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kile kitu chenye kusikika kila siku kinagonga, leo ndo tunakuja kutambua ni nini. Ni mama huyu anagonga kabati kwa kutumia bega lake. Binti anakuja anakiona hiki leo. Wewe Mrs. Bilo, unajiumiza mwenyewe. Wewe huoni kwamba unajiumiza? Alikuwa amechoka kutokana na majukumu yake, amepumzika usiku huo. Amepumzika kwenye maji ili walau kidogo aburudike, apozeshe mwili. Lakini anahisi kuna vitu vinaendelea upande wa pili hapo. Inaweza kuwa huyu kishindo ni kile ambacho mama anapiga bega lake. Nikwambie unajiumiza mwenyewe. Anaongea naye akiwa hajui kwamba ni kweli anafanya hicho ama afanye hicho. Kitambo kalala. Sasa kama alikuwa anagonga ni nani? Kishindo hiko kilikuwa kinashikika wapi? Basi anafuata sauti. Anaenda kuitazama ama kuisikiliza. Maana sauti huwezi kuiona. Siende mbali. Oh, binti anapigwa sindano. Umenifanya nini wewe? Ilikuwa ni sindano ya kusinzia. Anakokota huyu binti maskini Mungu. Basi wakati ule basi binti anakuja kuzinduka Amefungwa kamba. Bibi ni mzima wa afya, ana hili ana lile, tena ni mkuu wa operation. Naona anavaa hivi. Huyu binti bwana alianza kutobolewa tobolewa tumbo. Naomba nimniache niende tafadhali. Naambia hii sindano alikupiga tayari ni ujauzito, yaani aliwekewa mbegu za kiume, hawezi kuchomoka hapo. Katoka, hawajajua kwamba binti anakukuruka anachomoka hapa. Ah, deki sasa anatafuta kitu ambacho kinaweza kikamsaidia. Anakutana na pini. Hii ni pini kwa ajili ya kubana nywele. Watamkoma, anazuga kama vile bado amefungwa. Naomba ufanye kile atakachoweza kukueleza. Kudadadeki, yaani kama kanisikiliza, peleka shingo mwenyewe. Kudadeki alikata kamba, alipoteza maisha pale pale. Kamuona huyu, cheki bibi alivyokuwa na afya zake, ana uwezo hata wa kukimbia. Mwanzo alikuwa nekta, hawezi kutembea. Kudadeki. Ah, sasa chooni kwenye nafasi ni ndogo sana ya kutoka aende upande mwingine, kwa sababu ni choo cha gorofani, alafu hakina dirisha la nje. Mimi sioni kama kulikuwa kuna dirisha hapo. Anasema pindi utakapotoka nje tu utajuta. Hii, hii, jamani, nitafanya nini mimi? Hii. Jamani, ameambiwa ukitoka nje tu utajuta. Sasa atakaje chooni kipindi chote? Eh, leo ni Novemba 10 eh. Yule mama anamvizia, hajui kama anaviziwa ama la. Sasa anataka kusema na mlango, mlango anaufungua sasa, anatoka nje, kutana na hizi damu kibao, anazitambuka, anatafuta pa kuondoka. Nilijua tu utashuka chini huku. Mpa. Mama anasema nilijua tu, lakini kageukiwa fasta. Mama kapewa. Hebu tuone leo kaingia chumba gani? Ni chumba chake ama chumba kingine kile ambacho anahisi kuna gongwa gongwa na mlango ulikuwa ni mbovu, ama ni wapi leo kaingia? Inabidi nifanye ninachokiweza, nisilie ujinga ujinga hapa, lazima nichomoke kwa hii nyumba. Binti anajitahidi kuchomoka, anapita kwa njia gani? Si ukaona njia nyingine huku, anachomoka. Hebu tuone sasa, anapita njia za chini kwa chini huku kwenye maandaki. Sasa anauliza kuna nani? Mbona kama kasikia sauti, kuna nani? Eh, maskini ya Mungu. Anagundua kuna msichana mwingine huku chini. Nimekuja soko, ndipo anajua kwamba huyu ni mtu muhimu sasa. Saidie. Jina lako unaitwa nani? Naitwa Kareni. Namwambia tutaondoka, lakini kwanza nyamaza, tulia kama ulivyo. Utakapoamka utakuwa tayari ushajifungua. Tafungua kwa ajili ya kwenda kumfungulia, lakini yule mama kazinduka, mama kama zimwi. Lakini kumbuka, mama kuna simu aliipiga ama alipokea na akawa anaomba msaada, waje kupambana na huyu mwanamke. Uende ukanisaidie kumfungua ule mtoto wa kike, twende ukambebe yule binti, twende ukanisaidie. You help me to carry, yani twende ukamsaidie, yani twende ukanisaidie kubeba. Na nadhani anamwambia ni yule friend wake mpya ambaye kule chini amemwona. Kwa nini mnafanya hivi eh? Kwa nini mnachukua wasichana na kuja kuwajaza mimba hapa? Sijajua za nani hizo, kilazima lazima, alafu mnawafungia. Kwa nini mnafanya? Mtoto anakuja, yule dada analalama pale chini, anajifungua. Fungulie huyo ili ajifungue vizuri. Anatakiwa ajifunge pingu mwenyewe na atulie pale. Anataka kujifungua lakini ndo kashajifunga. Kelele unajua zilipotea muda, na anakuja na mtoto lakini Karen hatumuone. Oh. Hali nini kimemfika? Hapo alimfungulia, alafu anamleta huko. Naambia nenda nenda nenda, sogea. Sogea kule kiwe. Unajifanya mti mkavu, unajua mengi. Ajifunge pingu pale, na pingu kujifunga pale kuchomoka ni kazi. Atupa kitu ambacho kilikuwa ni muhimu sana kwa huyu mama, na akapata nafasi hapo hapo ya kumpiga kisu cha bega. Ana, uko wapi mama? Huyu ni yule mtumishi ambaye alikuwa amempokea huyu mdada, yaani alikuwa ni pale katika reception, ambaye mwanzo nilisema kama anamuonea huruma huyu mdada. Sasa kumbe famili moja. Eh, Mungu wangu, yule mtoto wa kike kashakufa. Usiteme, usimung'unye. Samahani kwa kuyapitia yote haya. Anamwambia kuje, na yuko makini kabisa mdada huyu, yuko makini haswa. Nalia kama mbuzi. Sada wa nini wewe? Sasa hivi nipate funguo.
Utabaki hapo mpaka polisi wakuja. Nasa naye katembea bila kuangalia. Napiga kelele, amezoea kuwapatia watu mateso na maumivu. Sasa yeye kanalia. Hey, hapa sasa nimempenda huyu mdada. Yaani unatakiwa uwe hivi, yaani ubaya ubaya ubwela, sio ubaya ubaya, ubaya ubwela. Haya, kashamaliza majukumu yake, mdogo mdogo anaondoka. Ya, amepona kwenye tundu la sindano, lakini ameondoka ama anaondoka akiwa na ujauzito. Mtoto analia, yule ambaye kajifungua yule mdada mwingine, lakini hawa hawajali mama, wanajali mtoto. Mtoto asiyekuwa na hatia yoyote wala kumjua mamake na babake amekuja katika dunia hii, anafanikiwa kutoka nje ya gate, nje ya mlango mkubwa, anafanikiwa kuona nje akiwa amechoka sana. Yaani hapo unaweza ukazirai. Alipiga kelele kubwa sana akiwa haamini macho yake. Ana mtoto kambeba, ana mtoto mwingine kambeba tumboni. Yaliyomfika haamini na umri wake. Hajawahi kuwa mtu, lakini leo kaua wawili, eh? Yes. Eh bana, mimi sina mengi ya kuzungumza.